Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Taarifa kwa vyombo vya habari. Hii ni taarifa kwa waandishi wa habari juu ya kuuawa kwa majambazi watatu waliokuwa wanajihusisha na uvamizi wa maduka katika maeneo mbalimbali mkoa wa Geita. Siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 12:30 jioni, polisi wakati wanaendelea na operesheni eneo la kata ya Nyankumbu wilaya ya Geita, askari wa polisi walipambana na majambazi watatu baada ya kukaidi amri ya kutoka kwa askari ya kutakiwa kujisalimisha. Badala yake wakaamua kupinga na kuanza kuwashambulia askari kwa silaha aina ya mapanga. Watuhumiwa hao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 mpaka 40. Kulingana na uchunguzi na taarifa tulizokuwa tunafuatilia, tuligundua kwamba watuhumiwa hawa walikuwa wamefanya matukio mbalimbali ya ujambazi yaliyokuwa yanatokea hapa mkoa wa Geita. Baadhi ya watuhumiwa hawa ni wale ambao tulikuwa tunawatafuta wanaojihusisha na matukio ya kuvunja maduka. Matukio hayo ni tukio la kwanza ni ile lililotokea tarehe 19 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 3 usiku lililotokea eneo la kijiji cha Kamena ambapo walivamia na kuvunja maduka 12 na kupora shilingi 1,283,000. Lakini tukio la pili lilitokea tarehe 23 mwezi wa 4 majira ya saa 3 usiku, saa 9 usiku. Hata ile la kwanza ni saa 9 usiku, sio saa 3 usiku. Majira ya saa 9 usiku huko katika eneo la soko la kijiji cha Ntinachi ambapo walivamia na kuvunja maduka matano na kupora shilingi 31,284,000. Tukio la tatu lilitokea tarehe 23 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 7:40 usiku eneo la Inyara mtaa wa Kilimahewa ambapo walivamia na kuvunja maduka 10 na kupora Tanzania shillings 17,322,000 pamoja na vitu mbalimbali. Tukio la nne ni ambalo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 majira ya saa 11:30 alfajiri katika kijiji cha Msasa wilaya ya Busanda ambapo walivunja maduka 6 na kupora shilingi 5,678,000. Na tukio la tano ni lile ambalo lilitokea tarehe 12 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 usiku katika kijiji cha Kasota. Walivamia na kuvunja vibanda 6 vya wafanyabiashara kisha kupora shilingi 4,788,000. Pia katika tukio hili walimshambulia na kumjeruhi mlinzi na kumpola silaha aina ya makafo ambayo majambazi hawa ambao wameuawa wamekamatwa na hii silaha aina makafo ambayo iliibiwa katika hili tukio. Polisi mkoa wa Geita lingependa kutoa wito wake kwa wale wachache wasiopenda kufanya kazi na kufanya uhalifu kwamba sasa dawa yao imepatikana. Katika ufuatiliaji huu, kati ya hao ambao waliuawa majambazi watatu, wengine walitoroka lakini tulifanikiwa kuwakamata na upelelezi bado unaendelea, wanaendelea kutajana na wanaendelea kukiri matukio mbalimbali walioyatekeleza ndani ya mkoa wa Geita, lakini pia mikoa ya jirani kama ya Shinyanga, Simiyu, Mara na Mwanza. Kwa hiyo sasa dawa tunayo, dawa operesheni zinafanyika na watuhumiwa wanakamatwa. Kwa hiyo ni wasihi wale wote ambao waliona kwamba njia sahihi ya kujipatia kipato ni uhalifu waache mara moja. Mimi kamanda wa polisi mkoa wa Geita Safia Jongo sina muhali na muhalifu. Wanasema mama mkanye mwanao, mama mkanye mumeo. Sina muhali na muhalifu. Utafanya, lakini iko siku tutakukamata.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.